Moja ya utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi ni kutekeleza ilani pamoja na sera kwa wananchi. Leo tupo katika mafunzo ya viongozi wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Dimani kuanzia wadi ya kati hadi jimbo.
Ni kweli leo hii tupo katika mkutano huu ulioandaliwa na wilaya ya Dimani, jumuiya ya wazazi. Mkutano huu wa leo unatufunza mambo mbalimbali yakiwemo namna gani ya uandishi wa ripoti katika kazi zetu za kila siku, lakini vile vile namna gani ya kuiendesha jumuiya yetu ili iweze kufanikiwa zaidi katika wilaya yetu hii ya Dimani. Pamoja na hayo, mkutano huu umetuleta pamoja katika ngazi zote, katika kuanzia ngazi ya matawi, ngazi ya wadi, ngazi ya jimbo, halikadhalika na ngazi ya taifa. Kwa hivyo wanajumuiya wote wa wazazi katika ngazi zote hizo leo tumekutana pamoja, pamoja na mambo mengine kubadilishana mawazo namna gani tuweze kuendeleza jumuiya yetu hii ya wazazi katika wilaya yetu hii ya Dimani.
Jumuiya ya wazazi leo wilaya ya Dimani imeanza tayari mafunzo yake ya siku moja ambayo yameambatisha viongozi wa ngazi mbalimbali kuanzia viongozi wa matawi hadi viongozi wa wilaya. Na lengo kuu la mafunzo haya ni kuweza kuwajengea uwezo watendaji ili watapokuwa wanatekeleza yale majukumu yao waweze kuyatekeleza kwa ufanisi. Kama tunavyojua kwamba jumuiya ya wazazi ndiyo jumuiya ambayo ni mama tunasema katika Chama cha Mapinduzi, na katika yale majukumu yake zaidi ya 6 ambayo jumuiya inayo ikiwemo jukumu hilo la mafunzo, basi sisi kama wilaya ya Dimani tumeona kwanza tuanze kwa kuwawezesha makatibu wetu, wenye viti wetu pamoja na wajumbe mbalimbali kutoka wazazi ili wao wapate mafunzo na baadaye waweze kuteremka chini kwa wananchi na wanachama kuweza kuwaelezea mafanikio na mambo ambayo jumuiya inatarajia kufanya kupitia jumuiya ya wazazi ndani ya mwaka huu.
Kufanya mafunzo haya kupata elimu viongozi wote wa jumuiya kuanzia matawi na viongozi wenyewe wenye viti wa matawi na majimbo na wadi. Wadi zetu ziko, majimbo yetu yako 5, wadi ziko 14 na matawi 47. Ngazi tunazozifanyia mafunzo: wenye viti, makatibu na elimu madeni.
Naambia watendaji wangu na viongozi wangu ambao wamepewa mafunzo kwa ngazi hizo nilizotamka, wafanye majukumu yao kwa ajili kwa utaratibu ambao wameuelewa katika mafunzo, lakini pia waangalie kanuni, wasome kanuni, wawe wanasoma kanuni ya jumuiya pamoja na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Kufanya hivyo kutawasaidia na kutaongoza katika mambo mengi, kwa sababu mambo mengi yamo kwenye kanuni ya jumuiya, lakini kwenye katiba ya chama yamo mambo yote ambayo tunatakiwa sisi tuyatekeleze.
Lengo la Chama cha Mapinduzi ni kuiandaa jumuiya hiyo ili kuweza kuleta maendeleo kwa sasa na kwa baadaye. Mafunzo hayo yamefunguliwa na mgeni rasmi ni ndugu Joseph Abdalla akiambatanisha majimbo 5, wadi 14 pamoja na matawi 47. Mtazamaji wa KHD Online, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi Sidrat Khamisi, nyuma ya kamera Ashura Mzee.